Nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye alaye, wala hataharibu mazao ya ardhi yenu. Nitamkemea yeye alaye, nitamkemea kwa ajili yenu. Hilo neno kwa ajili yenu unatakiwa ulishike hapo. Dunia hii ya anguko na changamoto nyingi sana. Na tunapozungumza habari za mafanikio, tusisahau kwamba tunazungumza kufanikiwa kwenye dunia ambayo ina matatizo na changamoto nyingi. It is an imperfect world, sio ulimwengu uliokamilika kwa sababu ya anguko. Kwa hiyo tunazungumza habari ya mafanikio katika dunia ya anguko ambayo imejaa changamoto nyingi, ina matatizo mengi, vitu vingi havijakamilika. Sisi hatujakamilika, hata mazingira hayajakamilika. Kama ni ardhi, ni ardhi ambayo imeharibika pia. Ukisema ufuge utakutana na magonjwa ya mifugo na changamoto nyingi. Ukifanya biashara na kwenyewe vurugu nyingi tutakutana nazo. Kwenye huduma huku na kwenyewe sio kazi nyepesi. Kwa hiyo mafanikio kwenye eneo lolote lile, iwe kwenye ndoa na familia, iwe kwenye mambo ya uchumi, iwe kwenye huduma kama sisi ambao tuna Mungu ametuita tunamtumikia, kila eneo mafanikio hayapatikani kwa wepesi. Kuna vurugu nyingi sana, na ndio maana alisema Bwana Yesu kwamba ulimwenguni mnayo dhiki. Dhiki isingekuwepo kama dunia isingekuwa nayo hali ya anguko. Sasa wale ambao wanataka kufanikiwa katika eneo lolote lile la maisha yao, kwenye mambo ya familia, ndoa na familia, iwe ni kwenye mambo ya uchumi, iwe ni kwenye mambo ya siasa, au kila eneo, wana struggle sana. Hata wewe najua ni mtu unayetaka kufanikiwa. Jamani, kweli si kweli? Wangapi anataka mafanikio? Anataka mafanikio. Unaona? Kwa hiyo kila mmoja anapambana ayapate mafanikio, tena sio mafanikio kidogo, mafanikio makubwa. Lakini shughuli yake sio ya kitoto. Sasa ukiendelea kupambana wewe mwenyewe, ukiendelea kukabiliana wewe mwenyewe na changamoto na matatizo ili ufanikiwe, utapata taabu sana. Tuambiane wewe ule ukweli. Siku zote ukumbuke hilo neno ambalo tunaendelea kulisema na kulirudia rudia kwenye mfululizo wa somo hili, ya kwamba mafanikio yako yanaamuriwa kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hilo usilisahau. Kwa hiyo nguvu ya kufanikiwa inatoka kwenye vyanzo viwili. Kuna chanzo cha kiroho na chanzo cha kawaida. Na kanuni za mafanikio zipo za kiroho, yani spiritual laws and principles, na zipo kanuni za kawaida tu za asili. Kwa hiyo wanaofanikiwa ni wale ambao wanatekeleza zote. Ukitekeleza kanuni zile za kiroho unapata hiyo unayoita idhini au uwezesho. Unaona? Sasa kwa sisi ambao tunamtegemea Mungu, idhini na uwezesho inatoka kwa nani? Kwa Mungu mwenyewe. Idhini inatoka kwa Mungu, uwezesho unatoka kwa Mungu. Kwa hiyo ukipata idhini na uwezesho kutoka kwa Mungu, Mungu mwenyewe atahusika katika kukabiliana na changamoto, kukabiliana na vikwazo, kukabiliana na vizuizi, kukabiliana na chochote kile ambacho kinalenga kukwamisha mafanikio. Mungu mwenyewe. Ndio maana anasema kwamba nitamke kwa ajili ya, sema nami kwa ajili yenu nitamkemea yeye afanyaye, afanye nini? Alaye, aharibuye mazao ya ardhi yenu.